Tuweze kuwapo katika siku hii ya kwanza ya ufunguzi wa sinodi hii ya diocese ya kanisa lako. Tunaomba Roho Mtakatifu aguse mioyo yetu, aguse akili zetu, ili tuweze kuyatafakari mapenzi yako. Useme nami, useme na watoto wako kwa msaada wa Roho Mtakatifu, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Tuketi.
Unisaidie kazi tu, kazi ni rahisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilenga huyu mzee mara tatu
Bwana asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kuwasalimia nyote,
kuwa
pamoja na kuleta salamu za kutoka kwa Wakristo wa Diocese ya Ruaha ambao tunaishi nao, lakini pia nilete salamu za Mama Gladys mke wangu, amewasalimia sana. Naomba tafadhali mpokee salamu hizo. Lakini nimeshukuru pia kwa ukaribisho niliyopokea kutoka kwa Baba Askofu wa Diocese pamoja na mama na wachungaji, ili tuweze kuja kushirikiana pamoja na kutiana moyo katika safari hii ya kumtumikia Mungu. Nashukuru sana Baba Askofu kwa ukarimu na kutushirikisha huduma hii. Pia nimefurahi sana kuwaona ndugu zangu. Nimemwona Baba Askofu Mpango ambaye tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Imekuwa mahali pazuri pa kukutana, na nimeona pia yuko mama, na pia nimemwona ndugu yangu Askofu
Mstaafu wa Lweru, nimefurahi sana kumwona pamoja na mama. Hilo jambo limenibariki, lakini pia nimeona wachungaji ambao wengine tulifahamiana, wengine tulionana zamani sana, lakini Mungu ni mwema, ametupa kibali tuweze kushirikiana pamoja. Bwana apewe sifa. Neno kuu la sinodi yetu ni kama linavyoonekana hapo mbele, linasema juu ya wana wa Israeli kutiwa moyo na Mungu mwenyewe kwamba waweze kuendelea mbele, kwani walikuwa wamesimama mahali wakizuiwa na maji mengi ya bahari ya Shamu, na ikawa ni vigumu kwao kupita katika maji yale, na Musa akalia na wana wa Israeli wakalia. Lakini mimi nilikuwa najiuliza tu kwamba wao waliambiwa waendelee mbele, na tunakumbuka kilichotokea pale Musa alichofanya. Lakini nilikuwa najiuliza swali, sasa sisi tuendelee mbele vipi? Sisi, maana sisi hatuna maji yaliyosimama mbele. Tunapolisoma hilo neno, bila shaka Roho Mtakatifu atasema nasi kwa njia mbalimbali, na watu wa Mungu wakija kusema neno hili watatupatia njia mbalimbali za kulielewa, ili na sisi tuweze kusema, je, changamoto ya maji yale mengi kwetu sisi tungeweza kuitafsiri vipi? Pengine inawezekana sisi pia tumesimama katika maisha yetu, tumejitazama sisi, tumeshindwa kuwa na macho ya imani yanayopaswa kumtazama Mungu na kisha kuona anakotutuma. Hata maneno ya Bwana Yesu, nendeni ulimwenguni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, inasema juu ya kwenda, nendeni, inasema juu ya kusonga mbele, kuendelea mbele kwa kazi Mungu aliyotuachia, tukapewa na Roho Mtakatifu. Lakini je, tunakwenda? Ndio swali kubwa. Tunaendelea? Nashukuru kwa nyimbo nzuri ambazo zimeimbwa, na mimi nataka kusema hasa juu ya huo wajibu wa kanisa, kwa sababu ndio kilichowakusanya. Kilichowakusanya hapa, pamoja na mambo mengine mazuri ya kukutana na kutia moyo, lakini nataka kuitazama kazi ya Mungu, ndio kazi ya sinodi. Sasa swali, je, tunakwenda na Injili au pengine tumesimama? Lakini Biblia inatufundisha sana, inatuonya sana kwamba mara nyingi sana watu huwa wanaweza kusimama katika kazi ya Mungu wasiendelee mbele. Hawasongi mbele katika kazi ya Mungu. Wanaweza kuwa wanasali, wanaweza kuwa wanaabudu, wanafanya mambo mengi mazuri, lakini wakashindwa kusonga mbele. Bwana Yesu alikuwa anasema na Wayahudi na hasa wale viongozi wao katika Mathayo 23:23 alisema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili, uadilifu na rehema na imani. Hayo akasema imewapasa kufanya, wala yale mengine msiyaache. Yaani hayo ya kulipa zaka na vitu vingine akasema sio mabaya, lakini inaonekana mmetulia hapo tu.
Na yale mambo makubwa ya muhimu inaonekana kwamba hamuyafanyi. Na mimi nilifikiri leo niseme nanyi juu ya lile somo la waraka ambalo Baba Askofu Mpango alilisoma kwamba Bwana Mtume Paulo anawaambia wale Wakristo wa Efeso kwamba iko siri, yani kwa maneno rahisi, iko injili ambayo hata mimi Paulo nimekabidhiwa, lakini anasema injili hiyo inatakiwa ijulikane, ifahamike, watu wengine waijue. Na anasema kwamba kwa hiyo kwa njia ya kanisa injili hiyo sasa lazima ifahamike. Na tunaposema kanisa, watu wengi wanatazama huku mbele, wanatazama mavazi ya wachungaji, wanajua hilo ndio kanisa, ndio wana wajibu. Na mnatuimbia vizuri, mnatutia moyo kwamba tusikate tamaa njiani kwa huduma hii. Lakini kanisa hapa sio sisi tuliovaa haya mavazi peke yetu, ni sisi pamoja na kila aliyetiwa alama ya msalaba katika ubatizo wake. Hilo ndilo kanisa ambalo Mungu anasema hapa kwa neno lake kwamba sasa kwa njia ya hilo kanisa, kwa njia ya sisi wote, maana yake tunaoitwa Wakristo, tuliotiwa alama ya msalaba, tukaambiwa utakuwa mtumishi mwaminifu wa Kristo. Anasema hapo watu wengine lazima sasa wajue habari za injili hii ya Yesu Kristo kupitia sisi. Ndio maana Yesu alisema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Alikuwa anawaambia makutano wote hawa, ninyi mtakuwa nuru ya ulimwengu. Yaani kila mmoja wetu hapa anapaswa kuwa nuru ya ulimwengu. Lakini nuru hii haitang'aa humu ndani peke yake, ingawa ndivyo tumefanya. Nuru hii lazima ing'ae kule waliko watu, kule ambako sasa tunatumwa kuipeleka injili yake Yesu Kristo. Ndilo eneo ambalo mimi nilifikiri niseme, kwa sababu mmekutana kuzungumza kazi. Mimi nataka kusema wakati mwingine tunazungumza kazi zinazotugusa sisi ndani, lakini hatugusi maisha ya mataifa huko nje, watu wasiomjua Mungu bado. Nakumbuka watu fulani walikwenda Vietnam, na kule walikuwa wamekwenda kusaidia watu walio katika mazingira ya vita. Na halafu tunaambiwa kwamba shirika hili wakawakusanya watoto, wakaomba nao sala, wakiwaombea kwamba Mungu awalinde, awatunze katika mazingira yale magumu sana ya kivita. Halafu walipomaliza sala wakasema, kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Halafu mtoto mmoja akasema, lakini mbona tuna njaa, hatuwezi kula sala. Kweli mmeomba, lakini sasa hatuwezi kuila sala tukashiba, sisi tuna njaa. Unajua lazima ujiulize, maanake injili maanake nini? Ni kweli tumesafiri, ni kweli tumeonyesha upendo, ni kweli tumewafikia, ni kweli tumeomba nao, lakini bado mtoto anasema mimi sikula sala. Na Yakobo alisema katika Yakobo sura ya 2 alisema, ukimwona ndugu yuko uchi, je, utamsemea sala tu aende ama hana mkate? Sala peke yake haiwezi kumsaidia. Sema nenda ubarikiwe na Bwana. Na ndivyo tumezoea kusema. Tunazungumza na mtu ana shida, samahani sina, lakini Bwana akubariki. Tunawaacha wanakwenda. Na yule mtoto alisema siwezi kula sala. Mimi nilitaka kusema juu ya wajibu wako kama Mkristo moja moja, tunavyopaswa kwa umoja wetu. Sisi ni kanisa, lakini wewe ni mwili, ni sehemu ya kiungo cha kanisa, una wajibu kule duniani. Anaposema sasa kwa njia ya kanisa, ana maana kwa njia ya kila mmoja wetu kwamba atabeba ule mshumaa wa kuwa nuru ya ulimwengu, awe chumvi. Alafu tunaambiwa sasa nenda, umeombewa, umetiwa moyo, umepewa nguvu ya Roho Mtakatifu, sasa nenda. Sasa nataka nianze na mfano wangu mimi mwenyewe katika hii habari ya kuwa na wajibu katika jamii, kwamba kanisa litaisimulia injili ya upendo, injili inayogusa roho ya mtu ili wajue Mungu hapendi dhambi, lakini anaweza kututoa katika dhambi. Lakini pia ili tujue kwamba upendo wa Mungu alipokuja duniani aligusa maisha ya watu, aliwaponya, aliwalisha, aliwasaidia katika mahitaji yao ya kimwili. Na ametutuma sisi kuendeleza hiyo kazi. Nendeni mkafanye wanafunzi. Wanafunzi hao wajibu wao ni kuendeleza hiyo kazi ya Mungu ili mataifa waguswe na upendo wa Mungu kwa kuusikia, kwa kuona na kwa kuugusa, maisha yao yakiwa yamebadilika. Sasa mimi nilikuwa na kwenda mjini benki kuchukua hela za mahitaji.
Alafu pale mlangoni kwenye benki, kabla sijaingia ndani, nikamwona mtu maskini anaomba. Aliniomba shilingi 100. Alisema, mzee, naomba shilingi 100 tu ya chakula. Nikamwambia sina. Nilikuwa na haraka zangu. Nikamwambia sina. Ingawa siku ile nilikuwa na shilingi 10,000 mfukoni, lakini nilimwambia sina. Nikapita nikaingia ndani. Nikaenda kuchukua shilingi 100,000 ya shughuli fulani. Nilipotoka akarudia kuniomba. Akaniambia, mzee, ninaomba shilingi 100 tu. Nikamwambia sina. Nilipoingia nilikuwa na shilingi 10,000, nikamwambia sina. Nilipotoka nilikuwa na shilingi 100,000, nikamwambia sina. Nikamwacha pale mlangoni, nikaenda zangu. Lakini unajua kama umeokoka, Roho ataendelea kusema na wewe tu. Na mimi sauti ya yule maskini iliendelea kupiga kelele masikioni mwangu, naomba shilingi 100. Nilikaa mezani nikala chakula, lakini ile sauti iko tu, naomba shilingi 100. Lakini tena maneno ya Yesu yalinijia kwa nguvu kutoka Injili ya Mathayo sura ya 25. Nikasikia maneno yake yanakuja, nalikuwa na njaa msinipe chakula, nalikuwa na kiu msininyweshe, nalikuwa mgeni msinikaribishe, nalikuwa uchi msinivike. Na nikauliza, haya maneno kweli nimeyasikia, kweli nimeyahubiri, kweli nimeyafundisha, yananikosesha raha mimi mwenyewe kwa kumnyima yule mtu shilingi 100, kuipunguza shilingi 100 ama katika shilingi 10,000 ama katika shilingi 100,000, kuipunguza 100 tu ilinishinda. Alafu Yesu anamaliza anasema, na kama hamkuwatendea hao, basi hamkunitendea mimi. Kwa hiyo tunagusana nao kila siku, na Yesu anangoja tupeleke nuru, watu wabadilike, wabadilishwe, waujue upendo wa Mungu. Alafu niliendelea kujiuliza, je, mimi nimewekwa duniani kwa kusudi gani? Niliokolewa nifanye nini? Wiki zima nilisumbuka sana na sauti zile mbili, sauti ya maskini na sauti ya Yesu mwenyewe. Amani ikanipotea. Sikuona tofauti yangu na yule kuhani aliyepita mtu aliyepigwa na wanyang'anyi. Niliona nafanana. Sikuona tofauti yangu na yule Mlawi aliyepita, kwa sababu akaona huyu ana madamu na mimi natakiwa kuwa safi, naenda hekaluni. Nikaona nafanana. Niliona kwa maneno ya Yesu Kristo mimi nimefanana na yale maneno aliyosema Yesu Kristo Mathayo 23:23 kwamba mnatoa zaka, mnafanya mambo hayo vizuri, lakini mmeacha mambo ya rehema, mmeacha mambo ya adili, mmeacha mambo ya imani, mambo yanayoweza kugusa maisha ya watu mmeacha. Kweli mnakuja kanisani, kweli mnafanya mambo mazuri kanisani, lakini mmeacha mambo mengine makubwa zaidi. Hayo fanyeni, alisema Bwana Yesu, lakini haya makubwa pia nayo mnapaswa kufanya. Mimi nilishindwa. Unajua, nilikuwa na kila sababu ya kumsaidia yule maskini. Nilikuwa na fedha, nimetoka benki. Kwa hiyo niliweza kumsaidia. Uwezo wa kumsaidia nilikuwa nao. Nimehubiri juu ya upendo wa Mungu siku zote. Kwa hiyo nilikuwa na sababu ya kumsaidia, kuonyesha kwa vitendo. Nimesema juu ya watu kuwasaidia maskini. Mimi mwenyewe ni Mkristo, nimeokoka, tena askofu, lakini nilishindwa kutoa msaada. Wewe umewapita maskini wangapi na msaada unao mkononi? Ndugu zangu, katika dunia ni kama usiku wa manane. Wanawake wajane na wenye shida wanasimama kwenye milango yetu, wanagonga na kubisha hodi, lakini kanisa linapita tu. Na ninaposema kanisa, si msemi Askofu Makaya, si msemi mchungaji, nasema kila mmoja wetu. Unapokuwa kwenye jamii, wewe ni kanisa. Malazaro wangapi wanasubiri makombo chini ya meza zetu? Makombo tu, lakini tumeshindwa kuwapa. Wewe na mimi tuliookolewa tupeleke upendo wa Mungu duniani, tumempita maskini kando. Sisi tulioitwa tuwe nuru kwa mataifa, tumezima nuru zetu na tumeacha giza tu katika mioyo ya watoto wa Mungu. Hawaelewi hawa watu wamebarikiwa, inakuwaje kwamba hawawezi kutupatia sisi baraka? Wewe ni mikono ya Mungu. Mungu hana mikono mingine ya kufikisha msaada kwa hao watu. Alikuwa ananiambia rafiki yangu moja, alikuwa ananipa fedha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikamwambia, mbona unatoa tu hizi hela, unatoa tu? Akaniambia, Donald, toka Bwana aliponiokoa.